Anakwambia hapana, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo yote ile ni faraja ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa. Lakini masuala ya msiba hayana mmoja, kila mtu amepitia. Kwa hiyo tuendelee tu kumtegemea yeye, tuendelee kumuomba yeye, lakini tuendelee kuishi na marehemu wetu kama vile tuko naye. Kwa hiyo na mimi nilisema tu niyaseme hayo kwa sababu sisi mkusanyiko wetu kubwa uliotuleta ni kwa ajili ya kuja kuwapa pole, kuwafariji, lakini pia uelewe mheshimiwa, wewe ni mwenzetu, wewe ni mtoto wetu, wewe ni mdogo wetu, tunakupenda sana. Unafanya kazi nzuri sana kwenye mkoa wetu. Wale wote ambao unawasaidia hasa watoto wa kike, mimi naona wote hao wana mashuhuda. Ni ndugu zetu sisi. Sisi hatuwezi wewe kukulipa. Mimi nilishaikuwa mkuu wa wilaya. Nafahamu ile mishahara mkuu wa wilaya. Yaani ukiingia mshahara asubuhi, jioni haupo. Yaani hakuna kile ambacho kinapatikana. Na wakati mwingine kama hujaweza kujiwekeza mwenyewe kwenye nafasi ya ukuu wa wilaya, unaweza ukashangaa umemaliza miaka 5 10 hauna chochote ulichokifanya. Kwa sababu unatumia muda wako mwingi sana katika kuitumikia jamii. Kwa hiyo unafanya sana. Na mimi naamini unafanya sio kwa sababu umepewa hiyo nafasi kwa kuwa unalipwa, yaani sio kwa sababu wewe umeajiriwa. Unafanya kwa sababu ni wito ambapo Mwenyezi Mungu ndo alikuwa amependa kukupa hiyo nafasi. Sababu hizi nafasi Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kuna siku nilikuwa
Siku ya leo tumeweza kuonana hapa kwa Mheshimiwa Joketi kwa kuja kumpa pole ya kufiwa na mzazi wake, baba yake mpendwa na mume wa mama yetu mpendwa, Mama Joketi, na dada wa Joketi, wote tunawapeni pole. Kwa niaba ya wake za wabunge wa mkoa wa Pwani tunapenda kuwapa pole sana. Tunaambiwa tushukuru Mungu kwa kila jambo. Nafikiri mmelipokea hilo, na nyinyi mkiwa kama waumini wa dini ambayo mnaiamini, basi naomba mumshukuru Mungu, kwani sote njia ndiyo hiyo hiyo. Sisi tuna umoja wetu ambao tunasaidiana katika shida na raha. Kwa hiyo tumejumuika na mwenyekiti wetu Mama Farida Mgomi kuja kuwapa pole. Kwa hiyo hatuna la zaidi. Mheshimiwa, tupo pamoja. Ukiwa na jambo lolote Kisarawe, naomba tukaribishe, tuna hamu ya kutembelea Kisarawe.
Tunawakaribisha.
Kwa hiyo tupo bega kwa bega kwa kila shughuli. Vile vile kama nilivyokuambia, unapewa pole na mume wangu mpendwa ambaye ni mbunge wa Kibaha mjini, naye anauguza sana mama yake. Nafikiri kipindi umefiwa naye alikuwa kwenye heka heka na mgonjwa, na sisi tunauguza. Kwa hiyo mara kwa mara tunakuwa Moshi. Tunapenda kuwapa pole, poleni sana. Napenda pia nimshukuru mwenyekiti wetu kwa kutuunganisha kwa umoja huu. Tunakupenda sana mwenyekiti, umekuwa mstari wa mbele kwa kila jambo. Tunakushukuru sana sana, na wajumbe wote mliohudhuria, kwa kweli Mungu awabariki sana. Tupo pamoja, tuendelee kupambana na pwani yetu. Karibu sana Kibaha mjini mheshimiwa.
Bado sijamaliza. Bado hujamaliza.
Mbona hutoi hujionyeshi sura, unaficha?
Kwa niaba ya familia. Tumefanikiwa kupata hivyo tulivyopata na kiasi cha shilingi 250,000 kuja kuwashika mkono. Mama nikukabidhi kwa niaba ya familia.
Samahani na mimi.
Bado mwanangu
Mheshimiwa Koka.
Sasa imeonekana kweli kwenye picha sijui.
Hatajaonekana.
Angalau apate na picha.
Na mimi nawasilisha jamani. Kwa mzaa Chemba.
Naona toa kwa niaba ya gava.
Mungu awape subira. Pole sana mama, tuko pamoja. Poleni sana.
Kila mtu angalau apate picha.
Mungu atakupa.
Lakini tumeyazoea maisha.
Mama, pole sana.
Kwa hiyo nawe karibu kwenye kambi.
Dada, pole sana dada.
Na mama karibu kwenye kambi na wenzetu tulikuwa mnaona. Lakini tumezoea, tumeona maisha yaende. Poleni sana.
Nilikuwa naomba nipige picha na familia peke yangu. Sawa.
Simame. Aseme kama ulivyosema.
Asante.
Asante sana.
Asante. Mungu akubariki.
Amina, amina, amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Tunaona watu walivyokuwa, ukiwa na upendo sura inang'aa.
Wala uzeeki.
Uzeeki.
Kwa hiyo sie tuliofubaa hatuna upendo.
Sifa, hata wewe uko vizuri. Ukitaka kuona mtu ana roho mbaya hapa usoni, sio kama kimetiwa chumvi, kimetiwa ndimu.
Asante mama. Haya. Haya, kila la heri mama, Mungu akupe subira. Sio wengine tumepitia hiyo tukiwa watoto. Kwa hiyo naye Mungu atakuwezesha.
Sana.
Mungu
Mungu awabariki.
Au kibao.
Na
Mngoni wewe.